Hapa ITV, jina langu ni Benjamin Mzinga, karibuni. Serikali imeanza mikakati ya kuboresha mazingira yatakayowawezesha wataalamu wa maendeleo ya jamii wanaomaliza elimu zao kujiajiri katika maeneo yao. Lawrence Lisakeli anayo taarifa zaidi kutoka Arusha.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Zainabu Chaula wakati akizungumza na wataalamu pamoja na watumishi wa maendeleo ya jamii waliokutana katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru mkoani Arusha.
Tuna mapungufu makubwa katika kada ya maendeleo ya jamii kuanzia mkoa, halmashauri mpaka kule kwenye kata. Upungufu ni mkubwa. Tunataka hawa wakitoka hapa wanaenda wapi? Kwa hiyo kazi yetu sisi kama viongozi, kwanza kiongozi ni mlezi, kiongozi ni mzazi, kiongozi anaongoza njia, lakini bado wenyewe wana macho na masikio. Kwa hiyo nimewamotivate tu kwamba tunataka sasa tukimbie kwa mafanikio bila kuanguka, ili mheshimiwa aliotupa ridhaa aone kweli aliyotukabidhi ametenda haki, lakini na sisi tuliokabidhiwa nao tumetenda haki kwa watu tutakiwa tuwawezeshe.
Akieleza mikakati yao ya kusaidia jamii, mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji katika taasisi ya maendeleo ya jamii TICD Dr. Rose Mwaipopo anasema.
Tunataka tujikite katika matatizo makubwa ambayo yanaikuta jamii sasa hivi, na wajibu wetu tunataka kujipanga kwamba tuwawezeshe wanajamii sio tu kutambua matatizo ya kiuchumi, lakini vile vile kubaini, kutambua na kukabili matatizo yanayotokana na wanaita human development, matatizo ya kisaikolojia, matatizo ambayo kwa njia moja au nyingine yanaleta haya mambo ya ukatili wa kijinsia.
Dadi Thomas ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii, anaelezea hatua hiyo.
Kama sisi wengine tunasoma, lakini tumeamua kuwa wabunifu. Tunafanya baadhi ya product, tuna produce, tunafanya delivery. Kwa hiyo tunapata kipato cha kuweza kufanya mambo yetu madogo madogo na kuweza kujiendeleza. Kwa hiyo vijana wenzangu na emphasize na napenda sana kurudia hii swala kwa emphasize vijana wenzangu kwamba wasisubiri tu swala la ajira, bali waangalie zile changamoto kwenye jamii zinazoonekana, wazichukulie kama ndio fursa.
Wataalamu wa sekta ya fedha wamekutana mkoani Arusha kujadili